Kuna mambo yanafanyika ukiyachunguza sana kwa jicho la kidadisi na jicho la kiuchunguzi, unahisi kuna kitu ambacho hakijakaa poa. Haya ni maoni yangu, huu ni mtazamo wangu. Unahisi kwa nini beki bora wa Yanga na nahodha wa timu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto jana hajaanza katika mechi ile ya Yanga wakiwakaribisha Simba katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa? Unakumbuka mechi ya fainali ya kombe la Azam baina ya timu ya Yanga wakicheza na timu ya Coast katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha? Unaikumbuka? Unakumbuka mechi hiyo ilivyokuwa? Unakumbuka skodi ilivyokuwa? Nondo Mwamnyeto alianza katika kikosi kile cha Yanga, lakini baadaye alitolewa. Unahisi nini kilisababisha akatolewa? Kuna taarifa za chini chini zinazungumza ambazo hazijawa wazi, hazijathibitishwa kwamba ilionekana kama vile hachezi kwa kujituma, na huenda kwa sababu Coast ni ndugu zake, anaweza akawa huenda kuna mengineyo ambayo hatuyajui. Hizo ni taarifa ambazo ni za chini ya carpet ambazo hazijawekwa wazi, ndio maana yeye alitolewa, lakini pia beki mwingine Juma Shaban na alitolewa. Jana Nondo alikuwa kwenye listi ingawa alianzia bench na mpaka dakika 90 zinakamilika hakupata nafasi ya kuingia, pamoja kwamba kuna wakati huenda mchezo ulimhitaji kuingia, ila bado kocha wake Nabi alikuwa hana imani. Kwa sababu gani? Unamkumbuka Nondo? Nondo amefundishwa sana na Juma Mgunda kama kocha wake akiwa Coast, na kihalisia Nondo ametengenezwa na kocha Juma Mgunda. Hata performance wise alionayo, jinsi anavyocheza, nguvu kubwa sana iliwekwa na Mgunda kipindi anamtengeneza yeye na beki Mohamed Ame ambaye sasa hivi yuko KMC, walitengenezwa na kocha Juma Mgunda. Baadaye ndio Bakari Nondo akaenda Yanga, Mohamed Ame akaenda Simba. Kwa hiyo kumekuwepo na hisia kwamba huenda ukicheza na timu ambayo inafundishwa na kocha ambaye alikufundisha, huenda unaweza kusikabe sana ama usitimize majukumu yako. Ndio maana jana Nondo alikuwa kwenye benchi lakini hakuweza kuingia hata kwa kuingia, kwa sababu kuna taarifa kwamba anapocheza na timu ya Coast anakuwa hajitumi sana, haweki nguvu ile inayotakiwa. Mwisho wa siku timu inashindwa kupata msaada na support yake. Hili ni la chini ya carpet kwamba unahisi nini kilisababisha jana Nondo, captain wa timu ya Yanga pamoja na mchezaji mwandamizi wa kikosi hicho, kutokuanza katika mchezo ule? Nini kilipelekea? Ndio hivyo watu wanasema kwamba inahisiwa anapocheza akiwa amevaa jezi ya Yanga, akicheza na timu ambayo alitokea ama mtu ambaye anafundisha timu ambayo ashawahi kumfundisha, ashawahi kuwa kocha wake, huwa hajitumi sana. Huo ni mtazamo wa watu, lakini ambao haujawa wazi. Wewe mtazamo wako uko vipi kwamba kwa nini Nondo hajavaa jana jezi? Nini sababu? Na alikuwa bench ama kiwango chake kimedrop? Mtazamo wako uko vipi? Naomba ujumbe wako mfupi nami nitausoma hapo. Tuangalie kule mbele. Je, mvua au jua, tunapenya nusu fainali ama hatupenyi? Kila laheri kwa kile ambacho mnakifanya. Mungu awatangulie na mkatimize malengo yenu.